Kwa hiyo mimi nilishawahi
Hapo zipo?
kwa sababu nakusanya, kuna wanaoleta, zipo, mzigo upo, watu wameamua, wananchi, si umeona mzigo.
Zipo. Tunaweza tukaziona. Manake watu wanaweza
Lakini sikupi ushike, unaweza ukashika, wengine mikono yenu ina gundi. Ndio ukashangaa 10 imepungua. Kwa hiyo hii kwa mfano kama hizi ni mtu tu ameamua kuwalipia, mtu mmoja ameamua
Mtu mmoja.
Okay.
kuwalipia mashabiki 500 kwa kiingilio cha shilingi 3,000. Kwa hiyo hii ni milioni 1.5 kwa ajili ya kutengeneza hamasa. Yeye hawezi kuja uwanjani, hataki watu wamtambue kwamba ametoa hii pesa, lakini akasema tafuta watu 500 kawakatie tiketi waingie uwanjani.
Mchakato unawapaje tiketi watu?
Sawa. Sasa kabla sijaja huko nikueleze kwamba kwa hiyo niliona huo umuhimu nikazikusanya, umeelewa? So mpaka sasa tickets nilizofanikiwa kuzipata ni ziko 800 kama na 40 na kitu hivi. Kwa hiyo naamini mpaka hadi saa hizi message zinaingia za miamala.
Okay.
Kwa hiyo mpaka tukiamka, na lengo kwanza nipate 1000.
Za mimara. Okay.
Yaani kuanzia asubuhi kesho niwe na tickets 1000. Alafu sasa mimi nakwenda klabu pale makao makuu, nanunua tickets 1000. Alafu mwana Yanga atanikuta pale. Sharti la kwanza lazima awe na jezi ya Yanga na aje klabuni.
Okay.
Na ana kadi.
Lakini no. Kadi sio lazima kwa sababu wapo ambao hawana kadi lakini ni mashabiki.
Okay.
Lakini la pili nitaangalia kuna makundi ambayo yanafanya kazi ya kuhamasisha kwa kupiga ngoma, kufanya nini, kuna vile vikundi vidogo vidogo na vyenyewe ni muda wao kuvisapoti ili viweze kuja kwa wingi na waone kwamba yes, kumbe kuna hawa watu wanatambua mchango wetu. Lakini pia nitawa encourage watu wanaotoka kwenye mikoa ili waweze kuja. Lakini pia wakina mama, wakina dada, kwa sababu